Ni kuwezesha kaya maskini sana kuongeza kipato, fursa na uwezo wa kugharamia mahitaji ya msingi, pia kuwekeza kwenye rasilimali watu kwa kuwapa ruzuku ya masharti kwa watoto wanaotakiwa kwenda shule na wanaotakiwa kuhudhuria kliniki. Utekelezaji wa mpango. Tangu kuzinduliwa kwa sehemu ya pili ya mpango, shughuli mbalimbali zimekwisha fanyika hadi sasa kama ifuatavyo. Uawilishaji. Mpaka kufikia mwezi Juni 2020, jumla ya awamu 11 za uawilishaji fedha zimefanyika kwa kaya 235 na jumla shilingi milioni 96,287 zimelipwa kwa walengwa kwa mchanganuo unaoonyeshwa kwenye jedwali la hapa chini. Jedwali kiasi cha fedha. Awamu ya malipo namba 1, Julai Agosti 2020, milioni 7, fedha walizolipwa walengwa ni milioni 7, walizolipwa walengwa cash ni milioni 7,492,000, fedha walizolipwa walengwa kwa mtandao hakuna. Septemba Oktoba 2020 milioni 7,492,000. Novemba Disemba milioni 12,470,000. Januari Februari milioni 9,410,000. Machi Aprili milioni 9,414,000. Mei Juni 2022 milioni 9,446,000. Julai Agosti 2021 milioni fedha walizolipwa walengwa kesh ni milioni 5,184,000 na milioni 4,252,000 zilipwa kwa njia ya mtandao. Septemba Oktoba milioni 2,352,000 zilipwa keshi, milioni 2,244,678 zilipwa kwa njia ya mtandao. Novemba Disemba 2021 milioni 9,168,249 zilipwa keshi, lakini milioni 7,800,000 zilipwa kwa njia ya mtandao. Januari Februari 2022 milioni 2,439,886 zilipwa keshi, lakini milioni 2,380,224 zilipwa kwa njia ya mtandao. Machi Aprili 2022 milioni 2,190,343 na walilipwa keshi, lakini kwa njia ya mtandao milioni 2,534,000. Jumla fedha zote walizolipwa keshi milioni 77,058,478 na fedha walizolipwa kwa njia ya mtandao ni milioni 19,222,556. Utimizaji wa masharti ya elimu na afya. Jumla ya wanafunzi wanaotimiza masharti ya elimu ya msingi wapo 130, kati ya hao wasichana 71 na wavulana 59. Wanafunzi hao wanatimiza masharti katika shule ya Mataka na Mchangani. Utimizaji wa masharti ya elimu ya sekondari. Jumla ya wanafunzi wanaotimiza masharti ya elimu sekondari ni 52, kati ya hao wasichana 31 na wavulana 21. Wanafunzi hao wanatimiza masharti katika shule ya sekondari ya French Western, Mataka na Mgomba Sekondari. Utimizaji wa masharti ya afya. Jumla ya watoto wanaotimiza masharti ya afya ni 107 na wanatimiza katika hospitali ya wilaya ya Tunduru. Utekelezaji wa miradi ya ajira ya muda. Utekelezaji wa ajira ya muda mfupi ulianza mwezi Septemba 2022. Kijiji cha Ngalinje kilitekeleza miradi miwili ambayo ni mradi wa barabara ya jamii na uboreshaji wa visima vya asili. Kiasi cha fedha kilichoaulishwa kwa walengwa kupitia ajira ya muda mfupi kwa mradi 2021 katika kijiji cha Ngalinje. Awamu ya malipo ya kwanza, kipindi cha malipo Septemba 2021, fedha walizolipwa walengwa ni milioni 5,712,000 na awamu ya pili Oktoba 2021 fedha walizolipwa walengwa ni 500,625, jumla milioni 11,337.
Ujio wangu leo hapa kwenye kijiji chenu ni kuja kujithibitishia maendeleo ya mradi wa TASAF. Na mnajua mradi huu wa TASAF unasimamiwa na rais mwenyewe, uko ndani ya ofisi yake. Na leo mimi nimekuja kuhakikisha kama jambo lililotakiwa kufanyika hapa kwenye kijiji chenu na kwenye wilaya nzima ya Tunduru linaendelea sawa sawa. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alikuta mpango wa TASAF ulishaanzishwa na hayati rais wetu Benjamin William Mkapa. Lakini alipoondoka madarakani mzee Benjamin Mkapa, alikuja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, aliendeleza mradi wa TASAF. Na sasa akaja hayati Dr. John Pombe Magufuli, na yeye aliendeleza mradi huo. Alipoingia Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye alisema mradi wa TASAF utakuwa ni kipaumbele kwake. Na kwa nini kipaumbele kwake? Alisema ni lazima aongeze kasi, aongeze speed.
Kuhakikisha mradi huu unafika katika vijiji vyote nchi nzima ya Tanzania. Na ndio maana mradi umefika mpaka kwenye kijiji chenu hapa, na leo tuko kwenye kijiji chenu. Lengo lake lilikuwa ni nini? Mmeona kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta zote. Nimewaambia hapa bilioni 8 zaidi na zaidi zimeingia kwenye wilaya yenu, na mmeshuhudia fedha hizo zinajenga uchumi, zinajenga uchumi wa taifa, zinajenga uchumi wa jumla wa Wanatunduru, lakini zinaleta ustawi na maendeleo ya Wanatunduru, lakini na taifa zima, kwa sababu Mheshimiwa Rais amepeleka fedha huko kwenye vijiji vyote katika nchi nzima ya Tanzania. Tena amepeleka fedha nyingi zinazoakisi maendeleo ya utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi. Sasa tunasema Mheshimiwa Rais ameendelea kufikiria nchi yetu itakwendaje na uchumi wa taifa hili utakuwaje. Tumemwona akihangaika kufungua mitaji na wawekezaji wengi kuja nchini ili uchumi wa taifa usonge mbele. Lakini mama ni mama tu, anashughulika na maendeleo ya nchi, anashughulika na maendeleo ya vitu, mabarabara, madaraja, umeme, hospitali. Na naposema hospitali, kwa sababu hospitali sio ya mtu mmoja.
Mpenzi wako sio?
Haya, mimi naitwa Sofia Agustino, natoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, mnufaika wa TASAF.
Haya.
Tumeanza mradi huu tuliopata nani hela ya TASAF.
Ulianzaje?
Nilianza kucheza chama na wenzangu, tulikuwa watu 10. Tulikuwa watu 10, tukacheza shilingi 20,000 20,000, kila tukipata tunapeana 20,000.
Wote mlikuwa kwenye TASAF na mlikuwa 10, mnapeana 20,000 20,000, na mnapeana kwa muda gani?
Eh, eh, eh.
Kwa wiki ama kwa mwezi?
Yaani kila mwezi tukipata TASAF ile kila tunampa mtu mwingine.
Kwa hiyo kila mkipata TASAF mnampa 20,000, mnampa mtu mmoja.
Eh,
Alikuwa anapata shilingi ngapi?
watu 10 tulikuwa tunapata 200,000.
200,000.
Eh, nilipokapata 200,000 mimi nikahamia shambani kwenda kufanya kazi.
Sasa wewe ulipopata
Tumefanya kazi shambani hadi Mbeni. Tulivyokapata kiangazi kile, tulivyokavuna mpunga.
mlivuna nini?
Tulivyokavuna mpunga tukapata viroba vitatu. Viroba vitatu muda huo bei kwa shilingi 10,000. Tulivyokauza tukapata 300,000. Tulivyokapata 300,000 ule ndio mume wangu akauza mpunga ule, akaanzisha mradi wa kwenda Songea kuchukua samaki.
300,000.
Alipoenda kuchukua samaki akaleta nyumbani hapa, tukawa tumeanza biashara ya kuuza samaki. Tumedumbuliza dumbuliza mambo hayo ndio mpaka leo hii tuko hivi. Eh,
Mmeshajenga.
tumejenga,
Tuambie tu na mafanikio mengine ambayo mmeyapata.
tumeanzisha huku, lakini kujenga bado hatujaezeka, ila tumejenga tu,
Mtaezeka tu polepole.
tumeweka nani M-Pesa hapo. Kwa hiyo kwa ujumla TASAF